Mawaziri 9 wameapishwa mapema hii leo katika kaunti ya Nyeri. Mawaziri hao waliapishwa siku chache tu kabla ya mazishi aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Daktari Wahome Gakuru aliyefariki katika ajali ya barabarani na nafasi yake kuchukuliwa na gavana mpya Wahome Kahiga. Hii hapa taarifa ya Carol Nderi.
And truly give my counsel and advice to the governor of the Nyeri County that I shall do justice to all. So help me God.
Mawaziri katika kaunti ya Nyeri waliapishwa mapema leo hii katika mahakama ya Nyeri mbele ya hakimu mkuu Wendy Kagendo.
I shall do justice.
Mmoja kwa mmoja, mawaziri 9 wakala kiapo cha kuwahudumia wenyeji wa Nyeri. Kutoka kwa wizara 10, 9 zimeshapata wawakilishi ila tu wizara ya jinsia na masuala ya kijamii. Kutokuwepo na yule anayeshikilia wizara hiyo ni kutokana na tofauti zilizochipuka zilizomzingira aliyekuwa ameteuliwa awali na marehemu Gakuru, Sheila Githaiga. Baada ya vijana kuzua tetesi kuwa ajuza hakustahili kuteuliwa pale. Sasa gavana mpya Mutahi Kahiga amesema wadau wangali wanajadiliana kuhusu wizara hiyo.
This was merely to come and legalize the appointment of the CECs. And if you observe behind me, we have retained the same people, the same team, the same number, and there has been no varying. And I will then reappoint them in the same substantive positions we had appointed them with the late Dr. Wahome Gakuru. Either by design or default, we found ourselves in court number 1, which is the anti-corruption court. That's where we took our vows. And I want to remind them that that would be the court that we will go back to should we be found to have broken the ethics code. How I pray that we never appear there again. Behind me, I have a team which we selected together with Dr. Wahome Gakuru, and we were guided by merely their track record. Number one, in how they have performed their duties and how they have remained corruption free. Corruption is a contagious disease. How I pray that it doesn't affect any of them. I think that is my message to them. On the issue of gender and social services, you understand that in the circumstances and all that we have gone through, this is a docket that we'll keep looking at, and we in due course we will get organized over it. But for now, let's focus on the 9 that we have who are really raring to go and are committed towards helping Wahome Gakuru achieve his new vision for Nyeri.
Mighty God, may it not be said that in their time Nyeri went down in the name of Jesus. We pray that you
Baada ya shughuli za uapisho kukawa na sala mahususi ndani ya afisi ya gavana ambapo mawaziri wote 9 walijumuika na wahubiri kwa kipindi cha sala na ushauri. Nyumbani Kericho atakakozikwa mwenda zake Dkt. Gakuru siku ya Jumamosi tarehe 18 Novemba, maandalizi yako karibu kufikia tamati. Mahema yameshakitwa na kaburi kuendelea kujengwa. Kaburi litakalokuwa la hadhi ya juu sawia na hadhi ya marehemu Dkt. Gakuru. Kaimu kamishna wa kaunti Joseph Arap Ng'eni amesema kila kitu kishwari tayari kwa mapokezi ya wageni mashuhuri watakaohudhuria mazishi hayo ya kitaifa pamoja na waombolezaji watakaofika kumpa mkono wa buriani marehemu Gakuru.
We are progressing very well, and everything is like 80% complete, and we are expecting around 50,000 people, 30,000 to 50, and everybody will be taken care of. All the parkings have been prepared here and in Kiganjo, Kericho Primary, and if there will be an overflow, we will be hosting those people in Kachika Secondary School and in the playing ground in Kericho Market. The main service will be here at Kagumo High School, and then the burial will be done at home. And there at home, you have realized that the field which is there is very small. It may not allow everybody to go and witness the ceremony. So those people, the VIPs, will be allowed only to accompany the body to the burial site.
Mratibu wa masuala ya usalama Ann Ngetich kwa njia ya simu amethibitisha kwamba kamati husika kutoka Nairobi itafika hapo kesho Ijumaa nyumbani Kericho kwa maandalizi ya mkondo wa mwisho. Carol Nderi, KTN Nyeri.